Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya mwezi wa 11 inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitaenda kufanya maombi kwa ajili ya kuiweka wakfu huu mwezi wa 11. Na Mungu amesema nami kwa ajili ya mwezi huu katika kile kitabu cha Zekaria sura ya 9 na ule mstari wa kuanzia wa 14 wa 15. Mungu anasema nasi kwa namna hii, anasema hivi: naye Bwana ataonekana juu yao, na mshale wake utatoka kama umeme, na Bwana Mungu ataipiga tarumbeta, naye atakwenda kwa pepo za kisulisuli za kusini. Bwana wa majeshi atawalinda, nao watakula na kuyakanyaga mawe ya teo, nao watakunywa na kufanya kelele kama kwa divai, nao watajazwa kama mabakuli, kama pembe za madhabahu. Bwana anaenda kutubariki na amesema na mimi juu ya mwezi huu ya kwamba Bwana ataonekana juu yetu. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu ameanza kusema nami. Ameanza kusema nami kabla hata hajaniambia kwamba nisome mahali hapa, lakini alianza kusema nami kwamba Bwana ataenda kutuonekania, kwamba Bwana ataenda kutuonekania kwenye kona za maisha yetu. Nikawa najaribu kumsihi Mungu anifunulie ya kwamba kwa nini aseme anaenda kutuonekania huyu Mungu. Mbona tumemuona sana akitufanyia mambo makuu, imekuwaje anaenda kutuonekania? Bwana akaanza kusema nami ya kwamba kuna wengi ambao waliomba wakisema mwaka huu usipite. Kuna wengi wakasema, wakaomba, wakamlilia Bwana, wakafunga, lakini kinywa chao kilichothubutu kusema mwaka huu usipite. Na kama mwaka huu usipite, huu mwezi wa 11 ndio mwezi wa Bwana kuwaonekania watu wake waliomsihi kwamba mwaka huu usipite. Na Bwana anaenda kuonekana katikati ya kila mmoja ambaye ameshawahi kumlilia Bwana katika mwaka huu na kusema, Mungu, mwaka huu usipite. Bwana akasema nami ya kwamba kilio cha watoto wangu cha mwaka huu usipite. Basi huu ndio mwezi wa mwaka ambao Bwana anaenda kumuonekania kila mmoja. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru. Lakini Bwana akasema na mimi tena kwa habari ya kupiga tarumbeta. Ni wakati wa kucheza, wa kufurahi, wa kushangilia, kwa kuwa Bwana ameonekana katikati yetu. Na nilipokuwa nikisoma hapa, naona maandiko yanasema na Bwana Mungu ataipiga tarumbeta. Ninasema mwezi huu Bwana ataipiga tarumbeta. Sijajua umepitia katika changamoto gani kwa mwaka mzima, lakini kama kinywa chako kilishawahi sema Bwana usinipite mwaka huu, basi Bwana amesema na mimi na amenituma niombe na wewe kwa mwezi huu, ikiwa leo ni tarehe 1, ya kwamba Bwana anaenda kukuonekania, lakini Bwana anaenda kuipiga tarumbeta mbele yako, utashangilia, utarukaruka na kufurahia. Lakini pia anaeleza hii ya kwamba Bwana wa majeshi atawalinda. Mungu anaweka agano la ulinzi kwetu. Yamkini umekaa katika hali ya wasiwasi, lakini Bwana mwezi huu anaweka agano la ulinzi wa kutulinda, na anatoa maelekezo ya kwamba watakunywa na kufanya kelele kwa divai, nao watajazwa. Kwa huu ni mwezi pia wa kujazwa kama mabakuli, kama pembe za madhabahu. Maandiko yananiambia ya kwamba nao watajazwa kama mabakuli, kama pembe za madhabahu. Kwa hiyo yashike sana hayo mambo manne ambayo Bwana amesema nami kwa ajili ya mwezi huu. Na ninapoenda kuomba kwa ajili ya mwezi huu, naenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, basi tutashikilia hayo mambo manne kwamba Bwana ataenda kutuonekania, namba 1, lakini Bwana anaenda kupiga tarumbeta, maana yake tunaenda kuyafurahia mambo makuu, namba 2. Lakini namba 3 anasema Bwana majeshi atawalinda. Kwa tunaenda kutembea kwenye agano la ulinzi, agano la ulinzi.
Hiyo ni namba 3. Lakini namba 4, Bwana anaenda kutujaza kama mabakuli, kama pembe za madhabahu. Kwa hiyo ni mwezi wa kujazwa sana, ni mwezi wa kujazwa sana. Nataka niombe kwa ajili ya mwezi huu wa 11, na yale yote niliyoyasema Bwana anaenda kuyatimiliza. Mungu amesema na mimi kwa uwazi kabisa, na ndivyo itakavyokuwa, na wewe utaenda kushuhudia haya yote niliyoyatamka kutokea ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mwezi huu wa 11 ambao umesema nami Roho Bwana ya kwamba ni mwezi wa tofauti, kwa maana wapo watoto wako walioliitia jina lako wakasema, kama Bwana uishivyo ndani ya mwaka huu usinipite. Roho Mtakatifu umesema nami ya kwamba huu ndio mwezi uliouchagua wewe wa kuachilia yote ambayo watoto wako waliyaomba. Unaenda kuwaonekania, e Mungu uliye hai, unaenda kuonekana juu ya watoto wako na juu ya haja za mioyo yao. Wengi walipitia katika hali ya uchumi mbaya. Wewe Mungu uliye hai umesema nami ya kwamba huu ni mwezi ambao unaenda kuwaonekania kwenye uchumi wao. Wengi wamepitia hali ngumu ya familia, wengine wamepitia hali ngumu ya mateso ya ndoa. Wewe Mungu umesema unaenda kuwaonekania juu yao mwezi huu wa 11. Wengine wamepita katika msongo wa mawazo, madeni mengi, na wengi wamekuwa na shauku, e Bwana, ya kwamba wawe huru kwenye madeni yao. Wewe Mungu umesema unaenda kuwaonekania mwezi huu. Roho Bwana, asante kwa maana umeenda kudhihirika ya kwamba unaenda kuwaonekania watoto wako wote walioliitia jina lako na kukiri kwa vinywa vyao na kuapa kama Bwana uishivyo ya kwamba mwaka huu usipite. Wengine walisema mwaka huu usipite bila mimi kuoa ama kuolewa. Roho Bwana, ninaomba neema yako sawa sawa na neno lako ulilosema nasi kwa ajili ya mwezi huu wa 11, ya kwamba wewe Mungu, wewe kama Bwana uishivyo, kama Bwana wa majeshi, unaenda kuwaonekania watoto wako kwa namna isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neno hili likawe dhahiri kwa ndugu anayenisikia, ukamwonekanie sasa huyu mtu anayenisikia. Mungu uliye hai ni mtoto wako, na neno hili e Bwana limeachiliwa kwa ajili yake. Roho Bwana, ninaomba achilia nuru mpya ya ukaonekane kwake, ukamdhihirishia kwamba we ni Mungu unayejibu kwa moto ndani ya mwezi huu. E Bwana, ukadhihirike ndani ya maisha yake ya kwamba wewe ni Bwana unayejibu maombi ya watakatifu wake. E Mungu uliye hai, ninaomba kwa rehema na neema, maana unaenda kuipiga tarumbeta ndani ya mwezi huu. Bwana umesema nami ya kwamba unaenda kuipiga tarumbeta, watoto wako wataenda kukushikia wewe kwa tarumbeta utakayoipiga. Watoto wako wataenda kucheza, wataenda kufurahia, wataenda kukuona we Mungu wa kweli, maana umeuandaa mwezi huu kama mwezi wa kuonekana kwa watoto wako, mwezi wa kuonekana kwa watoto wako. Wamelia kwa muda mrefu juu ya afya zao, ni mwezi wa kuonekana kwa watoto wako. Wamelia kwa muda mrefu juu ya watoto wao, ni mwezi wa kuonekana kwa watoto wako. Wamelia kwa muda mrefu juu ya ndoa zao, ni mwezi wa kuonekana kwa watoto wako, ya kwamba Bwana unaenda kuipiga tarumbeta, Bwana unaenda kuipiga tarumbeta. Watoto wako wataenda kucheza, watarukaruka, watafurahia, kwa maana Bwana umeipiga na unaenda kuipiga tarumbeta ndani ya mwezi huu. Ninalibariki na kuliinua jina lako Mungu uliye hai, maana Bwana umesema nasi tena ya kwamba utatembea kwenye agano la kutulinda, na ndio maana ukasema Bwana majeshi atawalinda. Lipo agano la kutulinda. Roho Mtakatifu, asante kwa maana agano hili linaenda kudhihirika ndani ya watoto wako, ulinzi unaenda kudhihirika ndani ya watoto wako katika mwezi huu. E Bwana, ni mwezi wa kulindwa sana, ni mwezi wa kutulinda, ni mwezi wa kutuonekania kwenye ulinzi. Tutatembea kwenye agano la kulindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako Jehova. Asante kwa jinsi ambavyo unaonekana kwa watoto wako, kwa nguvu zako na kwa ushindi wako.
Umesema nasi kwa namna ambayo haijawahi onekana, mfalme wa amani. Asante kwa maana Mungu uliye hai, jambo letu la nne ulilosema nasi linaenda kudhihirika dhahiri, maana umesema utatujaza kama mabakuli, utatujaza kama pembe za madhabahu, utatujaza. Mungu uliye hai, ni mwezi wa kujazwa sana. Roho Bwana, ni mwezi wa kujazwa sana. Tunajiweka wakfu kwako ndani ya mwezi huu, Mungu uliye hai. Hila zote za adui, uharibifu wote wa adui, nguvu zote za giza hazitafanikiwa tena, maana haya uliyoyasema yanabatilisha nguvu zote. Haya uliyoyaongea yanabatilisha uharibifu wote. Madhabahu za giza na zikae kimya, zinanyamazishwa kimya, hazitanyanyuka tena. Roho za mateso zilizotesa watoto wako hazitanyanyuka tena. Roho za uharibifu zilizoamka kwa watoto wako ndani ya miezi yote hii 10 hazitafanikiwa tena. Roho za uharibifu, kama Bwana uishivyo, katika jina la Yesu zinaangushwa, ngome zinaangushwa, uharibifu unaangushwa, kila hila inaangushwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Asante kwa mwezi huu ambao ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuonekaniwa na wewe Mungu uliye hai. Watoto wako wanaenda kukuona kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu wangu akubariki. Nataka sasa ushike sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa 11, mwezi ambao Bwana anaenda kutuonekania. Bwana anaenda kutuonekania. Number 1. Namba 2, Bwana anaenda kuipiga tarumbeta yake, kuruhusu furaha na kicheko kiingie ndani ya maisha yetu. That's hiyo namba 2. Namba 3, Bwana anaenda kutupa agano la ulinzi. Amesema anaenda, Bwana wa majeshi anaenda kutulinda. Lakini namba 4, Bwana anaenda kutubariki, kutuongeza, kutujaza. Ndio maana akasema nao watajazwa kwa mabakuli, nao watajazwa kama pembe za madhabahu. Hayo ni mambo manne. Nataka mtu mmoja ayashikie sadaka. Nataka mtu mmoja, nataka unisikie vizuri sana neno la kinabii hili. Natamani mtu mmoja atembee kwenye maelekezo. Nataka ushike sadaka yako, halafu tutaenda kuiachilia hiyo sadaka kwa ajili ya kujiweka wakfu ndani ya mwezi huu wa 11. Na tunapoenda kujiweka wakfu ndani huu wa mwezi wa 11, sadaka yetu ikasikike kwenye kiti cha enzi, ikawe ukumbusho kama sadaka ya Kornelio, ikapige kelele kama sadaka ya Ibrahim, ikapate neema na kibali kama sadaka ya Abili. Ni sadaka itakayokaa kwenye ukumbusho wa kiti cha enzi ndani ya mwezi huu, ya kwamba yote Bwana aliyoyasema yanaenda kutimia. Nataka nikutie moyo tu ya kwamba sadaka ni kitu muhimu sana kwenye ibada iwayo yoyote. Unapoikamilisha ibada iwayo yote kwa sadaka, unaenda kudhihirisha ya kwamba wewe ni sehemu ya maagano ya kila maneno yaliyotamkwa kwenye ile ibada, kwa sababu maneno yaliyotamkwa yakiwekewa sadaka inakuwa ni agano. Kwa hiyo nataka nikutie nguvu ya kwamba sadaka yako inaenda kuruhusu kila kilichotamkwa na ahadi za Mungu ndani ya mwezi huu ya viweze kutimia ndani yako. Kwa hiyo shika sadaka yako sasa, na nataka niombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kama kuhani wako, e Mungu uliye hai, nayepokea sadaka kutoka kwa watu wako na kuzisongeza katika kiti chako cha enzi. Nami e Bwana, ninazileta sadaka za watoto wako wamejiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, kama vile Bwana ulivyosema kwa yale mambo makubwa manne. Mungu uliye hai, ninaomba sadaka hii ikawe ni ukumbusho katika kiti cha enzi, ikapige kelele kwa jina la Yesu, kuachilia baraka, kuachilia neema, kuachilia ushindi. Naenda kinyume na roho zidanganyazo, naenda kinyume na roho za uzito, naenda kinyume na roho za ucheleweshwaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako hii kwenye ile lipa namba yetu ambayo ni 57 78 76 60, au unaweza ukatuma kwenye namba zile za kawaida ambazo ni 0713 84 21 23.
au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mwezi mzuri sana kama Bwana wetu aishivyo. Amen.